Tulikosimama tunaendelea na ujenzi wa barabara pamoja na vituo kwa ajili ya usafiri wa haraka katika jiji la Dar es Salaam. Mradi huu wa awamu ya tatu ni moja kati ya awamu sita ambazo serikali imeamua kujenga katika jiji hili ili kuondoa msongamano wa magari pamoja na abiria na kupunguza muda wa wasafiri wanaotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ujenzi wa mradi huu ulianza mwaka jana mwezi wa 8 tarehe 1 na tunategemea utakamilika mwezi wa 3 mwaka kesho. Kandarasi ameanza vizuri kwa kufanya maandalizi ya kuanza kazi, na sasa hivi kazi zinazoendelea barabarani ni ujenzi wa barabara kwa ajili ya mabasi ya usafiri wa haraka katikati ya barabara, na baadaye baada ya kukamilisha barabara hizo katikati yatahamia pembeni. Tulikosimama hapa ni moja ya vituo 32 ambavyo vitajengwa kwenye mradi huu. Vituo hivi ni kwa ajili ya kupakia na watu kupakia kwenye mabasi na kuondoka kwenye mabasi. Hadi sasa tumefikia 5% hadi kufikia mwisho wa mwezi wa tatu, na tunaendelea na ujenzi. Kazi zinazoendelea sasa hivi tuna vituo 7 ambavyo kazi vituo kama hivi 7 ambako mkandarasi anaendelea na kazi. Lakini tunaendelea vile vile na ujenzi wa barabara kwa ajili ya mabasi hapa katikati. Hadi sasa tumefikia karibu kilomita 2 mita 2000 kwa ajili ya mabasi. Mradi huu una urefu wa barabara zinazofikia jumla ya kilomita 23.3, ambapo inajumuisha barabara hii ya Nyerere kutoka pale Nkrumah hadi kwenda Gongo la Mboto, inajumuisha kipande cha barabara ya Nkrumah, lakini inajumlisha kipande cha barabara ya Bibi Titi kutoka pale Nkrumah kwenda maktaba mpya hadi posta ya zamani. Lakini unajumuisha kipande kidogo cha barabara ya Nelson Mandela hadi pale Buguruni. Kutoka Buguruni inachukua sasa barabara ya Uhuru hadi kwenda kuunga kwenye barabara ya Shauri Moyo, itachukua barabara ya Shauri Moyo, alafu itaunga tena barabara ya Lindi kuingia kwenye kituo kikuu cha mabasi pale Kariakoo. Lakini vile vile mradi huu unajumuisha ujenzi wa vituo 4 vya mlisho, ambapo kimoja kitakuwa barabara ya pale Kalkata, kimoja kitakuwa pale barabara ya Banana, kimoja kitakuwa katikati hapo kabla hujafika Gongo la Mboto, na kingine kitakuwa kule Gongo la Mboto mwisho. Vile vile unajumuisha ujenzi wa karakana, ambao karakana hiyo itajengwa, tunakusudia ijengwe kule Gongo la Mboto. Tunaamini kwamba ifikapo mwezi wa 3 atakuwa amekamilisha mradi.
Miradi ya ujenzi wa barabara huwa tunasema ina rollover. Sio miradi ya ujenzi tu wa barabara, miradi yote mikubwa ya ujenzi, iwe barabara, iwe reli, iwe viwanja vya ndege, madaraja au miradi mikubwa hata ya maji. Ni kwamba unavyoanza kuandaa mradi kwa ajili ya ujenzi, utaanza mwaka huu wa fedha umeuweka, na utaendelea kuweka kwenye mwaka mwingine wa fedha unaokuja na mwingine unaokuja. Kwa hiyo kwa miradi ya mwaka 21 22 ambayo ilikuwa imewekwa kwenye mpango na ilikuwa ianze kutekelezwa, ni kwamba tulianza taratibu za manunuzi. Kuanza taratibu za manunuzi maana yake tayari mradi umeshaanza. Lakini kiutaratibu ni kwamba unapofanya manunuzi, manunuzi kawaida yanachukua miezi 4 mpaka 6 mpaka mwaka mmoja. Inategemeana manunuzi yenyewe, kwa sababu wakati mwingine unaweza mkafanya manunuzi katokea kikwazo fulani mkarudi nyuma kidogo, lakini maximum mnaweza mkachukua mpaka mwaka mzima. Wakati mmefanya manunuzi hayo, maana yake mradi huo utakuja kutekelezwa kwenye mwaka wa fedha ujao. Yaani hiyo ni rollover, yani ambayo huwezi kukwepa kwenye miradi hii. Kwa hiyo miradi hii ambayo ya mwaka 2021 22 iliyokuwa imewekwa kwenye bajeti automatically inahamia kwenye mwaka unaofuatia, kwa sababu unauwekea bajeti kila mwaka. Miradi mingi inachukua muda mrefu mpaka kuanzia miaka 3, lakini inaweza kaenda mpaka miaka hata 5. Kwa hiyo kila mwaka unawekewa fedha, kila mwaka unawekewa fedha. Kwa hiyo ile ambayo ilikuwa imewekewa fedha mwaka 2021 22 na ikaanza kufanyiwa utaratibu wa manunuzi, ina maana tayari miradi hiyo ilikuwa inaanza kwa sababu tayari inanunuliwa. Mpaka unakuja na sign contract, mkandarasi anaanza mobilization, kuleta vifaa, kuleta na wataalamu. Maana yake huo mradi kuja kuanza kuona inatimka vumbi ardhini Itakuwa ni mwaka wa fedha unaofuatia, ambapo mwaka unaofuatia nao unaweka kwenye budget. Kwa hiyo katika mwaka 2021 22 kuna miradi 16 ambayo tulikuwa tumeisaini contract inaendelea kutekelezwa. Kwa maana ya kwamba miradi hiyo tulianza kununua kwenye mwaka wa fedha 2020 21. Mwaka wa fedha 2020 21 unavyoisha na mradi na mwaka wa fedha unavyoisha, kawaida huwa ile hampewi fedha mkakaa nayo. Zile huwa ni estimate, ziko zimewekwa estimate. Kwa hiyo mwaka ukiisha mnaanza bajeti upya, inapangiwa tena upya. Sio kwamba kuna bajeti ya mwaka uliopita inaenda mwaka mwingine. Mnapanga upya na mradi ule ule mnauwekea tena bajeti. Na mnaweza kuwekea bajeti kubwa zaidi kwa sababu sasa ndio umeanza kutekelezwa, mkandarasi anahitaji malipo makubwa makubwa. Mwanzoni unapoanza unaweza kuwa na bajeti ndogo. Kwa hiyo ile miradi ya mwaka 2020 21 ndio sasa imekuwa ikitekelezwa kwenye mwaka wa 21 22. Na ni miradi mingi. Mfano mmoja hapo naweza kusema tu, kwa mfano kule Arusha tuna mradi wa Mianzini Ngaramtoni, tuna mradi kule Katavi. Kwa hiyo kinachojitokeza sio kwamba barabara huwezi kujenga mwaka mmoja. Utafanya manunuzi, hiyo tayari umeshaanza mradi. Itaanza sasa, wakati umeshaanza mradi kuna hayo maandalizi, utakuwa umefanya maandalizi, mwaka unaofuatia ndio watu watakuona, watu wa kawaida watakuona kwamba sasa wataona huko site. Lakini huko maofisini na nini mradi ule unaendelea. Na hapo mradi unakuwa hujaanzia pale tu siku hiyo. Tayari mradi umeshaanza muda mrefu kwa sababu unahitaji design. Huwezi kuuza, lazima umwambie mtu atachimba kiasi gani, kifusi kiasi gani, ataweka nini, design ikoje, wapi atajenga. Vyote hivi unavyoona barabara kama hii hapa inajengwa hapa, lakini tayari design yake ilikuwa imeshafanyika miaka kadhaa iliyopita. Kwa hiyo miradi inakuwa tayari na design yake ilishaenda. Sasa swala la kuja kuanza kwenye ground nalo sio swala la mwaka mmoja. Ndio miradi inatekelezwa mpaka miaka 5, mingine mpaka miaka 6. Kwa hiyo inaenda ikiama. Kwa hiyo wa mwaka 2020 21 utatekelezwa kwa bajeti ya 21 22. Inakuwa imewekewa, kuna fedha za maandalizi. Lakini pia kwa sababu ya wote tunajua nchi yetu bajeti wakati mwingine inakuwa kidogo, sio lazima itosheleze, lakini angalau ifanye miradi kadhaa ya kuweza kutusaidia sisi kuweza kuishi maisha ya yani public, kuweza kusaidia public. Sasa bado kuna miradi mingine mikubwa inayokuwa inaendelea, imetoka huko nyuma, kwa mfano ya 2018 19 19 20 ipo inaendelea. Kwa mfano hata Kigongo Busisi kule ni mradi wa 19 20. Sasa wakati mwingine hivi miradi vidogo na hela zile unazibalance, unaweza kukuta inabidi ulipe kule. Inawezekana kwenye budget ya Kigongo Busisi kutokana na ufinyu wa budget labda umewekea shilingi bilioni 10 kwa mwaka, lakini malipo yakahitajika zaidi ya bilioni 60. Kwa hiyo kuna kubalance ambacho ni kitu cha kawaida kufanya reallocation. Kwa hiyo kama huu mradi uliupangia na haujaanza, sio kwamba ile pesa inapotea. Aidha, sisi hatuletewi fedha tukakaa nazo. Sisi kwa mfano hapa mkandarasi anafanya kazi hapa, akisha raise certificate ya madai, akisha raise ile certificate ya madai, sisi tunaipeleka wizarani ili zile fedha zitolewe. Wizara ya Fedha inatoa kulingana na ulichozalisha. Haikupi fedha ukae nazo, kwa sababu unaweza kuwa uzalishi ukakaa nazo fedha zikashindwa kufanya kazi nyingine. Kwa hiyo anakwambia leta unachodai, lete na vielelezo kila kitu. Kwa hiyo unapeleka vielelezo, unaletewa zile fedha, unalipa kulingana na vielelezo. Kama hujafanya kazi yote huwezi kupewa hela. Lazima upeleke udai kwamba tumefanya kazi, mkandarasi ameleze, na mkataba uko wapi, certificate ikoje, iko approved, iko vizuri, na wao wanaangalia, okay, wanakuletea fedha ulipe. Kwa hiyo hakuna fedha inayoletwa sisi tukakaa nayo tu kwamba hii fedha tutakuwa tunaamua sisi tuitumieje. Unavyozalisha ndivyo unavyoomba zile fedha. Miradi yoyote 16 inafikisha jumla ya trilioni 1.4 na inafikisha urefu wa kilomita 603. Sisi bajeti yetu ya mwaka 2021/22 ilikuwa ni trilioni 1.5. Hiyo ndio bajeti iliyopitishwa na Bunge ambayo sisi tulikuwa tunaitekeleza. Bajeti hiyo kama nilivyosema, sio kwamba haijatumika. Kwa hiyo tulisema, nilivyozungumzia kwamba kuna miradi ambayo hiyo 16 niliyosema ambayo inaenda sasa toto yake ni trilioni 1.4. Haimaanishi kwamba tumeshalipa, kwa sababu tunalipa kulingana na utekelezaji. Yani toto ukijumlisha gharama hiyo miradi ni trilioni 1.4. Hiyo miradi iko 20 yote sasa hivi ukijumlisha na hii ya wafadhili, ukiacha mbali ile mingine, inafika miradi 20 ya kilomita 603. Kwa hiyo fedha sisi tunadai kulingana na certificate inayokuja, hatuletei tukakaa nazo. Kwa hiyo hizo fedha zimelipwa kwenye hiyo miradi inayoendelea, hizo ambazo hazifiki hizo trilioni 2.9. Sisi mradi ulikuwa wa trilioni 1.5 na fedha hizo zimeshalipa miradi inayoendelea, miradi mbalimbali, kwa sababu miradi yote inayo roll over inawekewa budget Na ndio inaleta toto ya bajeti hiyo. Kwa hiyo imetumika kulipa, na kimsingi niseme kwamba hiyo fedha haipo, imeshaisha kulipia miradi.